Niko na kocha wa nani?
Kocha Fadhili Magombano na ndugu yetu hapo Lama nani hapo Lama Yasini.
E bana, kwa unavyomuona bondia yako, umahiri wake na ubora wake, unazungumzaje pambano ambalo anaenda kukutana nalo?
Yaani sisi tunasema kwanza maandalizi, tumejiandaa maandalizi mazuri na tunamshukuru Rais wetu Samia kwa kutunga mkono na kuingia katika swala la michezo ya boxing. Sisi tunachoahidi mpinzani atokee tu, kwa sababu kwa mazoezi tushamaliza kila kitu. Tunaahidi siku zifike na sisi tuna afya njema na mpinzani awe na afya njema, kwa sababu tarehe 24 sio mbali, mkesho wa Krismasi. Kwa hiyo sisi tunachokiahidi na tunachoahidi mashabiki zetu hatutoangusha, tumejiandaa vya kutosha. Sisi kama kambi Boka Gym, kambi moto, tumetumwa tuje tuchome kichaka. Kazi inaendelea tulikotoka, tulikotumwa na mjumbe wetu Bonge Liki.
Na unavyomuona bondia wako na mpinzani wake, umeona, unamwambiaje, unatumaje salamu kwa bondia wako kwamba zimfikie kwamba e bwana, kwenye hili pambano wewe uchomoki na hautoki? Kwa umahiri wa bondia wangu kwenye hili pambano raundi ngapi tu utoi?
Yaani kwanza mimi nashukuru watangazaji kama kuja, mimi napenda mje mtuoji tena siku nyingine ya mwisho baada ya kutoka kwenye ulingo. Kwa sababu masuala haya tujaanza kuongea leo, kwa sababu kila watangazaji walikuwa wakijaga siku yetu tulikuwa tukiwahoji, tunaomba waje warudie tena kuja kutuhoji. Sisi tunasema tunaga kazi mbovu. Yaani sisi tunachosema kwetu ushindi tu. Yaani tunaahidi kuwa kwanza Fadhili Magombano tumeshaenda naye Moshi, Arusha kwenda kupigana, tumewapiga huko wakina Ndaro, sisi tumeenda kupigana Morogoro tumewapiga. Alafu rekodi yetu si wenyewe hatujapigwa kizembe. Yaani rekodi yetu kwanza imekaa vizuri. Kwa hiyo sisi tunachomwahidi mpinzani ajiandae na ajiandae kuja kupigana, asije kuchekesha kwa sababu hizi ngumi. Kwa hiyo sisi tunamwalika karibu, akaribie White House.
Okay. Sasa naomba uongee neno la mwisho kwa ajili ya kuwafanya fansi wa Waziri Magombano na wengine watazamaji wengine kuja kutazama pambano lenu.
Mimi bwana, kwanza mafansi wetu bwana tunawashukuru kwa sababu hatuna kazi mbovu. Mimi nawakaribisheni, wanawakaribisha tena, nawakaribisha sana, watokee kwa wingi na wasichelewe, kwa sababu sisi tunavyomtrain tunatrain kama Mike Tyson tu. Kwa maana wakichelewa zaidi zaidi, kwanza mimi nachoomba bwana promoter tuwekee pambano liwe la mwisho mwisho kidogo kusudi kila mtu aje. Sababu pambano hili mimi nahakikisha litakuwa la kuvunja, la kupiga mpaka kuua. Kwa hiyo hatujaruhusiwa kuua, lakini kimichezo sababu vibali vipo na sisi hapa tunajiandaa vya kutosha kusudi wapinzani wasije kusogea sogea tena hata kutuangalia wakiona kambi moto. Wanajua kabisa hii kambi moto bila maumivu hatuwezi kugeni. Kwa hiyo mimi nawaahidi wapinzani ili pambano tutamwomba promoter likae mbali kidogo.
Okay. Pambano ni tarehe ngapi?
Pambano hili ni tarehe 24 ambayo itakuwa usiku wa mkesha wa Christmas.
Saa ngapi?
Itakuwa kuanzia saa 12 mapambano yataanza saa 12 kamili, kwa sababu mpaka saa 6 tunataka mapambano yote yawe yameisha. Na sisi samahani kidogo, sisi kama makocha wawili si wazee wa dabali.
Okay.
Sababu hili jina lenyewe tulishapewa na makocha wenzetu, bwana nyinyi wazee wa dabali. Kwa mimi ukinipita mimi unakutana na kocha mwingine huyo hapa. Kwa hiyo ni vizuri naye aongee, kwa sababu sisi vitu vyetu tunashare pamoja toka amacha huko. Karibuni sana.
Okay, bana, ni mimi mtangazaji wako kutoka Blcent Media. Tumetoka na kocha wa kwanza Waziri Magombano, twende tukamsikize na kocha wa pili anasema nini kuhusiana na pambano tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas. E bwana kocha, mambo vipi?
Swali vipi?
Safi tu.
Na kwa jina Asmani Pendeza, kocha Boka Gym nikishirikiana na kocha mwenzangu Salumu Lusasi au Captain Dunga. Kikubwa bwana, maandalizi kama alivyosema kocha, kwa maandalizi tushamaliza, hapa sema subirie vitendo tu kufanya.
Okay, kocha mwenzako ameongelea pambano lote na wewe tulikuwa nataka uongelee kidogo kuhusiana na unavyomuona bondia wako na mpinzani wake. Unaona nini mbeleni baada ya kufika kwenye mchezo?
Yaani kikubwa bwana, kama alivyosema kocha, yaani sisi ni partner, kama kula na doto. Huwezi kutuvuka sisi wote wawili, utamvuka mmoja lakini mmoja lazima akukwamishe. Kikubwa kocha kashaongea kashamaliza, na mimi naahidi kocha Asmani Pendeza nikishirikiana na kocha mwenzangu Salumu Sasa Captain Dunga, shie kazi tushaimaliza. Wewe njoo mapema tu. Kama alivyosema kocha kuwa kikubwa pamoja tuweke mwishoni mwezoni ili washabiki wawahi kufika waone show, ili wasije wakachelewa kuona shughuli sisi tushamaliza. Kikubwa tunaomba washabiki waje White House Korogwe mapema tu waje kushuhudia hili pambano. Waga tunaga kazi mbovu, sema mapema tunamaliza kazi.
Okay, mimi kama mshabiki au fansi wa Waziri Magombano nataka niamini kwamba pambano linaloenda kupigana Waziri Magombano tarehe 24, siku ya mkesha wa Christmas, kwamba hili pambano naamini kabisa, yani natoka nyumbani naenda ulingoni, tunaenda kuchukua ushindi, Yaani kwa asilimia ngapi tunaenda kuchukua ushindi kama mimi kama shabiki nijiamini?
Kikubwa tunakupa asilimia 100 kwa 100, yani hatuweki 90 wala nusu. Asilimia 100 kwa 100 kikubwa tumejiandaa vya kutosha. Na mpinzani tumemwangalia, si hatusumbui. Kama alivyokuambia kocha, si waga tunashare mawazo. Mwenzangu akaangalia hivi na mimi naangalia hivi. Kama mwenzangu akikosa hivi naambia tunafanya hivi. Mimi nikikosa hivi naambia kocha tufanye hivi hivi ili tuweze kumdhibiti mpinzani. Kwa hiyo kwanza kuwapiga makocha wawili kazi. Huwezi yani jiwe moja ukapiga matege mawili hata siku moja. Hapa tumetofautiana. Kuna kocha mwenzangu mfupi, mimi mrefu. Tukicheza na mtu mfupi anacheza kocha anashughulika na mimi nakuwa nachanga mawazo. Nikacheza mtu mrefu mimi nakuwa anashughulika na kocha naye anachanga mawazo. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, sina kuahidi wewe njoo mapema tu. Maana ukichelewa unaweza kukuta show tushamaliza. Njoo mapema tunakupa asilimia 100 kwa 100. Ila ninachokuomba tukimaliza pambano njoo tuoje tena ili tukupe uhakika.
Okay bana, ni mimi mtangazaji wako kutoka Blcent Media. Hapa nilikuwa naongea na makocha wote wawili. Makocha wote wawili wana asilimia 100 kwa 100 kwamba Waziri Magombana anaenda kumshusha mtu siku ya tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas. Sasa je, mimi nataka nikajihakikishie mwenyewe kwa bondia Waziri Magombana analionaje pambano lake ya siku ya tarehe 24. Nyuma ya kamera ni DJ 47, moja kwa moja tunaenda kwa Waziri Magombana tukaongea naye analionaje pambano la tarehe 24. Bana, tupo na Waziri Magombana na bondia mwenzake hapa, nani hapa?
Naitwa Abubakar Ivan Poteka aka Imani Pozo.
Okay, Abubakari.
Poteka aka Imani Pozo.
Bana, tuko na Waziri Magombana na Abubakari Imani Poteza. Okay, tunaanza na Waziri Magombana, analionaje pambano lake la usiku wa tarehe 24 siku ya mkesha wa Christmas?
Kwanza kwa majina naitwa Waziri Donald Magombana. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa niko mzima kiafya, kimwili, na naomba Mungu anifikishe salama katika hiyo tarehe ya tarehe 20, siku ya tarehe 24 mkesha wa Christmas. Na muombea mpinzani wangu pia. Mungu amjalie afya njema aweze kuwa salama mpaka siku ya tukio. Isije ikatokea emergency yoyote wala tafrani yoyote mpaka siku ya hiyo pambano.
Okay, na wewe unajihakikishaje siku ya pambano? Maana ngumi ni mchezo wa technique, ukiotewa moja chali. Je, unavyomwona bondia wako unaweza kuona kabisa unatoboa kwenye ile pambano?
Cha kwanza mimi nachoshukuru Mungu nimejiandaa vya kutosha mbele ya makocha zangu hao wawili, Asumani Pendeza na Kapteni Dunga. Nimejiandaa vizuri vya kutosha, najiamini niko sawa. Sio kama namdharau mpinzani wangu au nambeza mpinzani wangu, hapana. Simbezi wala simdharau, ni bondia mzuri na naamini tutacheza mchezo mzuri. Ila saizi nasikia kuna knockout ya mama Naidi Mama Samia. Kuna knockout nyingine itatokea Kimara Korogwe hapo siku ya tarehe 24. Yaani ni lazima itokee knockout mbaya sana itatokea. Na sio kwamba nasema nambeza, simbezi, ni bondia mzuri, ila tunaahidi hilo. Knockout lazima itokee siku ya pambano tarehe 24 usiku huo. Tampiga kipigo kibaya sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwa hapa Waziri Magombana. Wewe unasema kabisa unahakikisha kabisa hiyo siku lazima mtu umpige knockout.
Amini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nampiga mtu knockout mbaya.
Fanya hivi, mpinzani wako anakuona hivi, mwambie kwamba siku ya tarehe 24, yani jiandae kama unakuja uje, yani ufunge safari, sio aje na kwa safari. Mwambie afunge safari.
Joseph Masunga, popote ulipo, ukiniona, ukinisikia, mimi Waziri Magombana naongea hapa. Siku ya tarehe 24 nakuhakikishia lazima ulambe sakafu tena vibaya mno. Yaani kipigo ambacho hutojitambua, utajikuta huko hospitali, umezindukia hospitali. Kipigo ambacho ni kibaya sana. Hutojitambua hiyo siku.
Bana, hivi ni vitisho vya kufa mtu, unaambiwa ngumi jiwe, ngumi jobu. Bana, ni mimi mtangazaji kutoka Blcent. Bana, nataka nimalizie na Waziri Magombana, waambie mashabiki zake na wape imani kwamba siku ya tarehe 24 waje kwa wingi, kwamba huyo mtu anapigwa knockout. Waambie mashabiki zako.
Mimi nashukuru, nawaambia mashabiki zangu wawepo kwa wingi sana. Waje kwa mapema sana kwa sababu siamini kwamba pambano ni raundi 8, sijui kama itafika raundi ya 8 au raundi ya 6 au ya 7. Naamini raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu pambano limeisha. Kwa hiyo wafike mapema, wawahi pale mbele, wasije wakawa mwisho wa siku wasema la tumefika pale pambano lishaisha. Wawahi mapema wakute pambano bado halijaanzwa ili wajishuhudie jinsi gani naenda kumpiga mtu. Pia nashukuru wadhamini wangu, mashabiki zangu wote mlionisapoti, ikiwemo kampuni ya BLC Empire kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofika. Nashukuru sana kwa kunipa nguvu. Na pia naomba mashabiki zangu wafike kwa wingi hiyo siku. Wanangu wa Kimara Baruti, wa Korogwe, Kimara kijumla na Mbezi na Dar es Salaam kijumla, wote mjumuike siku ya tarehe 24 White House Korogwe hapo. Kwa kitaenda kuwaka pale ni hatari supu yani.
Jamani, mtangazaji wa Blcent Media, nataka nimwambie pole, punguza hasira. Naona wewe mtu siku hiyo utampasua. Punguza sana hasira, unaongea kwa ghadhabu kubwa sana. Bana, nyuma ya kamera DJ 47, twende kwa bondia mwingine tukamalizane naye.
Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Bana, unazungumzaje pambano lako la usiku wa tarehe 24 siku ya mkesha wa Christmas?
Pambano langu mimi la tarehe 24, hakika mimi mwenyewe kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kiafya na namwombea Mungu bondia mwenzangu, mpinzani mwenzangu, ila tunachomwamsii ajiandae.
Nimeona hapo kama ulikuwa unamtisha kwa kutikisa manyoya, mtishe kidogo.
Manipozo hapa.
Mchezo wa ngumi ni mchezo wa technique. Je, kwa unavyoangalia wewe na bondia wako, hamwezi mkakuta kidogo
Hamna. Yeye ndo atakaa.
umejipanga kabisa, yani 100%?
Mimi nimejipanga, niko vizuri. Yeye ndo atakaa.
Hebu waambie mashabiki zako kwanza kwamba mchezo wa tarehe 24 naendelea kujihakikishia ushindi kabisa wa knockout.
Wa mashabiki zangu wote msikose tarehe 24 kuanzia saa 2 mwe mmeshafika. Ushindi upo, knockout. Raundi ya kwanza kabisa mtu anashuka. Manipozo hapa.
Mtishe tena kidogo.
Manipozo hapa. Raundi ya kwanza jitihada lazima ushuke. Raundi ya kwanza.
Mtishe tena kidogo na jebu kidogo laki, jebu laki. Okay, jamani, twende tukasikiza mashabiki sasa wanasema nini kuhusiana na pambano la tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas. Ni mimi mtangazaji wako Ezekiel Alex kutokea Blcent Media. Okay, bwana mambo vipi?
Poa poa.
Jina kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Roja Baita.
Roger Baito, unazungumzaje pambano la usiku wa tarehe 24 siku ya mkesha wa Christmas?
Mimi siku zote napenda kuongea katika maisha bwana, mguu wa kuku sio nyama, au sio? Ule mkono wa Fadhili Mapambano, yani mkono wake ule kama chuma. Huyo mpinzani kwanza inabidi akae vizuri, maana anaweza akapigwa bomba afu dakika mwisho akatoa kinyesi chini. Kwa hiyo mpige na mpinzani wa Fadhili Mapambano, kula ushibe. Mguu wa kuku sio nyama wala unga ndani sio akiba. Unapigwa ngumi moja unatoa kinyesi chini. Si hatuchekeshi wala hatucheki na mbwa yoyote. Kaa vizuri mjomba.
Da, asante sana ndugu yangu. Bana, ni mimi ulikuwa na mimi toka mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Ezekiel Alex, ni mtangazaji kutoka Blcent Media. Leo nilikuwa hapa maeneo ya Kimara Korogwe, tulikuwa tukiangalia mabondia wakiwa wanajiandaa na pambano la usiku wa tarehe 24. Bana, hadi mashabiki wana hasira siku ya tarehe 24. Mimi sijui kitatokea nini, ni wewe tu na miguu yako na nauli yako kuja usiku wa tarehe 24 ukumbi wa White House mida ya saa 12 kamili. Okay. Ni mimi tena Ivan Wani, mtangazaji wako kutoka Blcent Media. Nimeona tena kwa kocha tena akiwa maeneo ya Makoka, akiwa na mabondia wake zaidi ya mabondia watatu naona wakijiandaa na mpambano usiku wa tarehe 24 siku ya Christmas. Bana kocha, mambo vipi?
Da, tunashukuru Mungu aisee. Mambo yanaendaje?
Mambo ni fresh. Tunaona bondia ana gazabu kweli ya usiku wa tarehe 24.
Bwana da, bondia bwana wanakuwa na ghadhabu kwa sababu ukiwa fiti unakuwa na kiburi.
Naona na mashabiki nyuma wana vibe nao kuhusu usiku wa tarehe 24.
Kwa sababu wanaijua kazi ya Boka, Boka Promotion. Kwanza Boka wanaandaa wenyewe mapambano. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa tunapata muendeleo na kuonekana zaidi na kuzidi kufika mbali. Ili pambano kama la 10. Boka kama klabu na kama gym inajitegemea yenyewe tukiwa makocha wawili, Salum Rusasi na Asmani Pendeza.
Kwa hiyo kumbe hii ni Boka Club na hawa ndo mabondia wake ambao mwanzo tumeona Waziri Magombana na mwenzake, na sasa hivi tuna nani?
Yaani hapa saizi tuna ambaye kuna mtu anaitwa Juma Kaiza ambaye ndo atakaa medikadi. Ndio yule pale. Alafu kuna bondia ambaye anaitwa Baja Sniper ambaye wapo support kwenye mchezo ambao huo atakupo akicheza Juma Kaiza. Alafu kuna mtu bondia ambaye anaitwa Buchkoyo. Ni mabondia maarufu ambao wameshasafiri, wameenda nje Dubai wapi shiriki mashindano. Nao wapo kwenye usiku tumeita usiku wa vita. Kwa hiyo tunaita karibuni sana kuja kuangalia vipaji hivi vyote, vipaji vya Boka.
Okay, kocha naomba utusimamishe kidogo watu wapumzize kidogo nini ili tuendelee na mahojiano.
Okay, sawa.
Bana, watu wana gazabu, watu wana gazabu ya usiku wa tarehe 24, watu wana gazabu sana. Niliomba kidogo wapunguze sauti tuendelee na mahojiano kujua nini kitatokea usiku wa tarehe 24. Ni mimi Ivan One nyuma ya kamera na DJ47, tuko na makocha hapa wa mabondia wote ambao watapambana siku ya tarehe 24. Bana, tuendelee kocha.
Okay, karibu.
Kwa ubora wa mabondia wako unategemea nini usiku wa tarehe 24?
Yaani mimi kwanza tunavyoitegemea na tunavyoiamini klabu yetu ya Boka Boxing Club. Kwanza ukitaka kutupata tunajiita, tupo kwa YouTube tunajiita Boka Boxing TV. Na tupo Facebook nayo tunatumia jina hilo hilo, na tupo Instagram. Kikubwa kazi zote zinaonekana mule na haya mapambano yetu yote yataingia kwenye YouTube.
Ya Boka Boxing Club TV. Kwa hiyo sisi kwanza tunachoshukuru kwanza mapambano haya yote yenyewe tunatumia nguvu zetu, tukiwa mimi kocha Salum Lusasi na Asmani Pendeza tunaandaa mapambano yenyewe. Yaani ili pambano sio moja, chini ya mapambano la 10. Na hatujaishia hapo. Na tumepandisha, tumeenda tumecheza mashindano ya amacha. Tumechukua medali za dhahabu, tumechukua medali za fedha. Tumeshika nafasi ya kwanza katika klabu yetu mkoa wa Dar es Salaam, ilikuwa nafasi ya pili. Ikitoka Ngome tukashika sisi. Kiwepo Mea ametuvalisha medali na tuna medali. Kwa hiyo hata tulivyoingia professional, tumeanza professional, tumewapiga wa Kenya, tumeenda Ujerumani, tumepiga Ujerumani, tumechukua mikanda na tuna mikanda boxing. Yaani juzi hadi watoto uzuri tunachoshukuru kwa sababu kama kazi nzuri basi una uwezo wa kupata mapambano hata nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naahidi tupo tunapenda kutembeleana, tutazidi kupeana kazi nzuri zaidi.
Okay. Bana, kuna knockout ya mama. Knockout ya mama, unategemea knockout ngapi kwenye mabondia wako?
Bwana kwanza mimi nimemshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kuja kwenye michezo ya boxing. Sasa hata sisi ndio tunazidisha spidi katika mchezo huu. Mama ajiandae tu kwa sababu mchezo wa ngumi bwana una vibali. Kwa hiyo sasa sisi tunachosema bondia anayetokea mbele yetu sisi, yani kama tunapigana si makocha, bora kufa kuliko unyonge.
Bana, hapa tuko na bondia namba 1, twende kumsikiza naye bondia namba 2 anasema nini kuhusiana na mabondia wake. Knockout ya mama zitatoka ngapi katika mabondia wake usiku wa tarehe 24, siku ya mkesha wa Christmas? Watakufa watu wanasema. Kocha, kwanza jianza kujitambulisha afu tuambie kuhusu ubora wa mabondia wako.
Kwa jina la kocha Pendeza au Asmani Pendeza, ni kocha Boka Gym. Kikubwa sema maandalizi yanaendelea vizuri na maandalizi sisi tushamaliza. Hapo sema kocha. Yaani kubwa sisi tunasubiri mapambano tu. Yote anakuja mbele yetu sisi tunapambana naye. Kubwa sisi hatuogopi. Sisi tupo tayari kwa vita. Yoyote anakuja pia si mbele yetu sisi tunapambana naye. Na kikubwa sisi tunajiamini. Kikubwa na maandalizi yetu tujiandaa, tumejiandaa vizuri sana.
Kwa wewe huu uchukulii kama mchezo, unachukulia kama unaenda vitani.
Mimi naenda vitani, siendi kuchukua mchezo kwa sababu ngumi haina mchezo. Sio mpira huu. Mpo 11, hiyo ngumi baina mtu na mtu. Sio tunakuja naye mbele yetu sisi tunapambana naye. Na sisi tujiandaa. Yeye tunakutana naye asubirie vita. Sio kama mchezo, tunasubiri tunachukulia vita.
Okay bana, tumemsikiza kocha namba 2, twende kumsikiza shabiki hapa naye alikuwa ana hamu sana kuongea na sisi, atuambie anaelezeaje kuhusu mchezo wa tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas. Bwana brother, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina yetu nani?
Naitwa Mustafa Nasoro Alwata Nyenye.
Bana, wewe kwenye hao mabondia nadhani unawajua vizuri, unategemea nini usiku wa mkesha wa Christmas tarehe 24?
Mi sitegemei kitu chochote zaidi ya kuambia wapinzani wajiandae kwanza. Sisi tunakuja vitani kama walivyosema makocha, si hatuna dogo. Si kuharibu sherehe jambo la kawaida. Yaani usijipange ukachukulia poa labda nikikutana na mtu wa Boka nale tunale, hapa hamna. Yaani jipange na sisi tunakuja kama tupo vitani.
Mimi sijakuelewa hapo, yani kama mtangazaji au kama shabiki, kama fans wa Boka Gym. Umesema unaenda kuharibu shughuli, unaharibu shughuli, unafanya vurugu au unaenda kufanya yani kuchukua ushindi dhidi ya mpinzani wako?
Yaani kwa ajili ya mpinzani wetu hapo naongelea kuhusu Boka. Yaani mpinzani wetu akijipindua na sisi kwetu, yani aelewe kabisa kaja vitani. Si hatuna jambo dogo. Umeona, ajiandae kama bondia na sisi hatuchukulii poa. Au sio? Sio baadaye tena marefa amewachukulia nini? Si hatuna mambo ya marefa. Kiingia pale jiandae mwenyewe.
Bana, asante sana.
Mimi nashukuru.
Mimi ni mtangazaji wako kutoka Blcent Media. Naitwa Ivan One, nyuma ya kamera DJ47. Bana, twende tukawasikize mabondia wanasemaje kuhusiana na mchezo wao wa tarehe 24. Bana, ni mimi Ivan nyuma ya kamera DJ47. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mtoa kwanza hiyo nini kidogo tuongeze. Mambo vipi?
Poa poa.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Nasoro Kaiza SMG bunduki ya kivita. Oa, si ndo wazee wa timu za Adway. Team Boka Gym. Juma Nasoro Kaiza, nimerudi nyumbani, nimerudi kwa kishindo, nimerudi kwa hali nguvu mpya, kwa kasi mpya, nimerudi kwa kishindo cha ajabu. Nataka niwafunge midomo ambao wana safari yangu imeishia katikati, ila nimerudi nyumbani na wazazi wangu wamenipokea ambao walianzisha safari yangu ya ngumi. Natumaini kama wao walianza kuanzisha safari yangu ya ngumi, wao ndo wataweza kuifikisha safari yangu ya ngumi. Nimejiandaa vyema na mechi yangu ya tarehe 24. Mpinzani wangu Ajibu Salumu ajiandae, ni bondia wa muda mrefu, anapigana, mimi naenda shule. Yaani yeye anapigana naenda shule, anasafiri anaenda Maulaya, mimi naenda shule mpaka hivi sasa, na mimi nimefikia kuwa bondia na naenda kucheza naye. Kwa napenda vitu alivyokuwa anafanya yeye kipindi cha nyuma ambako mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo hichi ni kipindi changu, nawaambia mashabiki zangu, wanangu wanaonipenda mimi Juma Nasoro, nawahakikishia Ayubu Salumu ndo mechi yake ya mwisho naenda kumstaafisha ngumi. Acheze tena ngumi na atazichukia ngumi.
Bana, haya ni matambo kutokea hapa Kimara Makoka Kila bondia anajitamba kivyake. Bana, ni usiku wa tarehe 24, mkesha wa Christmas. Usikose hiyo siku. Twende kwa bondia mwingine ajitambulishe, aseme yeye ni nani na usiku wa tarehe 24 anakaribiana na nani. Mambo vipi?
Mambo poa, kwa jina naitwa Abubakar Chiko, bondia kutoka Boka Boxing Club. Nimejiandaa vya kutosha, nimetrain vya kutosha, nimeumia, nimejitahidi sana kupata uangalizi sana kwa makocha zangu. Mpinzani wangu Lucas John ajiandae. Mimi nimeumia sana. Yaani kama alikuwa analala basi anakuwa na kazi ngumu sana.
Kwa hiyo unajihakikishia kabisa usiku wa tarehe 24 huyo mpinzani wako hatatoka.
Atoki tena, kama atakuwa hajafanya mazoezi vizuri hawezi kumaliza raundi 6.
Bana, ni hatari sana. Usiku wa tarehe 24, siku ya mkesha wa Christmas. Twende tukamaliza na bondia wa mwisho naye aseme usiku wa tarehe 24 atafanya nini na itakuwaje. Ataanza kujitambulisha majina yake na atatuambia atapambana na nani usiku wa tarehe 24 na amejipangaje. Mambo vipi?
Poa poa brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Anthony Joakim Njogoro.
Okay, tuambie ni nini unaenda kufanya usiku wa tarehe 24?
Usiku wa tarehe 24 naenda kufanya kitu maajabu ambayo haiwezi kufanyika katika dunia hii. Alafu isitoshe nimefanya sana mazoezi. Boka kambi moto, boka kambi ngumu. Natumaini mimi ushindi kwangu ni lazima. Nampiga knockout raundi ya pili.
Okay. Waambie mashabiki zako siku ya tarehe 24 unawahakikishia nini?
Mashabiki zangu siku ya tarehe 24 nahakikishieni kwamba mimi hapa bondia wenu Anthony Joakim aka Baja Stone. Natumaini kwamba ushindi wangu lazima niupate wa knockout KO round ya pili. Uhakika kwangu nimefanya mazoezi, nimejiandaa vya kutosha, najua uhakika wangu ni ushindi.
Okay, asante sana jamani, mimi mtangazaji wako naitwa Ivan One kutokea Blcent Media. Nyuma ya kamera ni DJ 47.
Achilia poa. Poa, nimekata mwili kwa sababu yake. Siku naenda kusaini, nilikuwa na kilo 105, sasa hivi na kilo 83 kwa sababu yake mtoto mdogo. Baada ya wiki mbili nampunguzia kilo. Siku na saini nilikuwa na kilo 105, sasa hivi na kilo 83 kwa sababu yake, nimekata kilo kwa sababu yake. Oa, nimekata mwili kwa sababu yako. Mdogo wangu, umejichanganya.
Okay, ni mimi tena Ivan One kutokea Blcent Media. Bana, mabondia wakiwa wanatambiana hapa. Bana, kwani msingesubiri tu usiku wa tarehe 24 ndo mkaenda kumalizana?
Mtoto mdogo anaongeongea sana, natamani hata ingekuwa sasa hivi hapa.
Lakini pambano si tarehe 24.
Inaweza tukacheza tena tarehe 24.
Tusubiri tu.
Nikamkanyaga hapa sasa hivi na tarehe 24 nikamkanyaga tena.
Bana, unasikia lakini?
Bwana, mimi ndio maana nimemfuata kwao, nimetoka huko nimemfuata kwao, nimedondoka kwao. Yaani inawezekana nampiga hapa kwao na kwenye lingi nampiga. Vyovyote anavyotaka yeye. Glasi ya chuma hapa, man pozo.
Bana, unasikia lakini?
Umesikia, siku zote mwanamke lazima amfuate mwanaume alipo. Mtoto mzuri lazima amfuate mwanaume alipo. Amenifuata jiti mawe, jitu la ahadi, jitu la hatari, jitu la miraba saba. Ndio maana kanifuata nilipo.
Bana, wanakuambia maneno ndo hayaongei, ila tunataka ngumi ifanyaje? Ndo iongee. Siku ya usiku wa tarehe 24 pale Kimara Korogwe, ukumbi ni wa White House. Bana, sijajua bondia pembeni anatamba sana, sijui jina yake nani. Bana, jina lako nani?
Jiti mawe.
Jiti Na huku
Mawe.
Wa man pozo hapa, glasi ya chuma.
Jiti
Raundi ya pili tu.
Sasa mbona haraka wewe?
Bana,
Subiri kwenye lingi, subiri kwenye lingi hapa sasa.
Bana, Jiti Mawe na Amani Pozo.
Ya.
Man pozo hapa, glasi ya chuma.
Umemwona Jiti Mawe lakini?
Huyo mrembo tu ndio maana nimemfuata kwao. Ndio maana nimekuja.
Umesikia? Anajiita glasi. Hapa anakutana na mawe. Ukigongesha kidogo pa glasi imeachia.
Chuma wewe.
Yeye anajiita glasi, ili jiti lenye mawe, chini jiti, juu mijiwe kibao imejaa. Nikigusa jabu jiwe, nikigusa light jiwe. Kazi kwake.
Bana, mimi sina la kusema zaidi ya kusubiri siku ya tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas tukaone Jiti Mawe na glasi ya chuma. Mimi kwa mimi sijawahi kuona glasi ya chuma ikiwa ilivyo na Jiti Mawe. Kwa wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Blcent Media, tukutane usiku wa tarehe 24 pale Kimara Korogwe, ukumbi wa White House, kwenye usiku wa kufa na kuzikana. Bana, una pressure kubwa sana, una hasira sana wa kumpasua mpinzani wako. Punguza pressure kidogo.
Mimi sina pressure na relax. Niko fresh.
Punguza pressure, tusubiri usiku wa tarehe 24.
Yaani wangenipa hata dakika 3 4 kwanza sasa hivi hapa. Hata dakika 3 4. Mimi nimekuja hapa niko full mkoko. Shoti kwake. Nimekuja hapa niko
Bana, mimi sina la kusema zaidi ya kuachia makocha na
tuvae Tubwage.
Tusubiri usiku wa tarehe 24.
Ameongea sana mtoto mdogo eti anakuja kumpiga nyumbani kwao. Watupe glavu zipo. Mimi kuja glavu zangu na kama anauza kwake. Tusimame uwanja mkubwa Makoka hii.
Wewe ndo nyumbani huko lakini.
Hapa ndo home.
Yeye kakufuata.
Amenifuata nyumbani mume wake. Mtoto mzuri, chibonge mweusi, rangi ya Kiafrika imenifuata home, rangi ya kizungu.
Haya baba. Kwa hiyo unajihakikishia kabisa usiku wa tarehe 24 jamaa chomo.
Nakwambia hivi, akitoboa raundi ya tatu, akitoboa raundi ya tatu, aende alipoenda.
Sisi Blcent Media tutakuwepo hapo kushuhudia mpambano wa siku hiyo.
Yaani hii na waahidi raundi ya tatu akitoboa, nikishuka chini raundi ya nne, nifuateni.
Hemu mtishie kidogo.
Mdogo wangu, jiti mawe, jitu la ahadi. Washakuja watu kibao, washakuja watu kibao, au sio? Walikuwa wapo serious. Mdogo wangu umekuja, umekubali kwenye userious wangu mimi. Mdogo wangu, fuatilizia tu hizo ambazo unaziongelea wewe, ambazo sikuwa serious, uwezo alikutana nacho. Wewe umekuja upo serious na kufuata kweli serious mdogo wangu. Umejichanganya, umejivuruga mwenyewe.